Sina mtu wa kunisaidia kimatibabu, niko tu hivyo na sijui itanipeleka mpaka wapi. Kitu yenye napewa mingi sana ya pesa mingi ni chemotherapy. Chemo yangu ilikuwanga ya 20 21,950 ya 2021 chemotherapy yenye nilipata. Hii ni ya 98,997. Nilikuwa nimeandikiwa sita, na wakati nimeenda kupimwa hii mwezi tuko tarehe 4, damu ipimwe immunity na kama niko na damu, ilitoa niko na damu ya kutosha. Kuna rafiki yangu nilikuwa naambia, ai, mi vile najisikia, mi naona nikiambiwa sina damu, sina immunity. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia Emma, mimi nasikia vibaya sana venye nilikuwa nasikia 2022 ndio nasikia saa hii, 2021 ndio nasikia saa hii. Nikaenda nikanunua hizi matunda matunda, nikanunua Ribena, nikanunua dawa ingine ya maji ya kuongeza damu. So venye nimeenda kupimwa nikaonekana niko na damu ya kutosha, but immunity niko na 0.5. So niliambiwa sina immunity kabisa. Nikaambiwa kwanza nidungwe hiyo sindano ya booster tena, na nikapewa, na nikarudi juzi Tuesday hii wiki yenye imeisha, nimedungwa hiyo sindano ambaye ni ya mwisho mimi kutibiwa KU, narudi Kenyatta kwenye nilikuwa nimezoea. So naomba wenye anaweza kanisaidia pale nje, usaidizi tu wa kumalizia matibabu yangu nitashukuru. Juu si unaona imetoka pande hii ikakuja huku, nimepoteza titi. Sasa niambie venye iko hivi kwa shingo, nitapoteza shingo ama nitafanya nini? Nitaenda wapi? Wananchi wanishikilie tu penye mtu ataweza, na nitashukuru sana.
Wah, tunakuombea Mungu. Aki manze, tumekuja hapa hata kama ni kuomba, we are here to beg. 'Cause niliona ukifanya video ukasema eti juu ulipewa shamba na dad, ulisema kama mtu anaweza kukujengea 'cause for now uko kwa rental house. Kama mtu anaweza mjengea, mwenye anaweza msupport kwa treatment aweze kumalizana na hizo treatment zake, na we ukiwa hapo nje unamuombea ndio asiwe na hizo changamoto zote zenye ako nazo, 'cause manze ukiwa na hizo stress zote you are sick, si poa. So kama if you are out there na unatuwatch saizi, please reach out na usaidie penye unaweza saidia, tutasema tutashukuru. Nani Rachel, ni usaidizi gani muhimu sana yenye unataka for now?
Naam. Ile usaidizi muhimu sana nataka ni mbili tu, matibabu vile itaendelea na vile nitatoka kwa rental. Mimi nimesumbua watu kwa TikTok na nawashukuru sababu wanajitoleanga wananilipia nyumba. Nikiongea hivyo kuna wale wanajua wamenilipia, sidanganyi. So kuliko nilisema, kuliko nishindange nikisema nilipieni nyumba, sina namna, angalieni vile niko na yenyewe, mtu akiniangalia ananihurumia. Unaona hii mkono iwezi inuka hapo, hata ukiangalia hii mkono na hii sio the same, iwezi inuka. Si kama vile zamani nilikuwa naenda nalima vibarua zangu najipatia namna. Juu mimi ugonjwa ikinipata nilikuwa nauza sweet kwa barabara, niliachana na hiyo mambo ya kulima. So usaidizi ya maana sana naweza nikataka kwanza ni matibabu. Matibabu ikiendeleanga, naweza nikaomba tu venye naweza nikatokanga kwangu nyumbani. Mtu akijitolea, tafadhali anijengee nyumba ya mabati. Unaona nikijengewa tu karumu kadogo tu kama mabati, penye naita kwangu nafungua asubuhi, naenda kama ni hospitali narudi nitasikia vizuri. KU ilikuwa imeniambia sasa nitakuwa naenda mara moja kwa mwezi, kitu ambayo niliona ni mzuri kwangu, hata nikihamia side za Embu nitamanage. Na for now juu nimefura huku sana na ninarudi Kenyatta, sijui daktari wataona kama sijui ni nini nitaambiwa juu hata hizi vitu ukifinya hapa zimefura sana, siwezi geuka. Unaona hivi hivi ndio mwisho. Hata ukiniangalia side na side haifanani. So nilikuwa naomba tu kama naweza nikakuwa niko kwa boma yangu, mtu ajitolee tu ama mchangane nyinyi wenyewe mwende mnijengee kanyumba kama mabati, nitashukuru. Nikitoka pale nikienda hosi nitafurahia.